Jambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa na kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Spika hatuna mashaka makubaliano bandari, asema mkataba na mwekezaji haujasainiwa, aipongeza serikali hoja za CAG, atoa mtazamo katiba mpya, aeleza sababu kutofukuza wabunge 19. Habari katika ukurasa wa 3. Safari ya mwendo kasi gerezani Mbagala yaanza, habari katika ukurasa wa 16. TAMISEMI yashtukia udanganyifu afua zalishe, habari katika ukurasa wa 7. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni wabunge wa kerwa watoto kukata viuno kwenye mahafali, habari katika ukurasa wa 4. Hifadhi Kigosi yafutwa Ruaha yarekebishwa mpaka, habari katika ukurasa wa 2. Majadiliano Mchuchuma Liganga yaanza upya, habari katika ukurasa wa 8. Dr. Mwinyi kushiriki jukwaa la uwekezaji China, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kamati yataka sheria adhabu hoja za CAG, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkataba wa bandari TLS ya kosoa yatoa ushauri, habari katika ukurasa wa 4. Katiba muda wa kustaafu jaji mkuu wazua jambo jipya, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika uongozi Nape, serikali imeshusha miundombinu ya simu, habari katika ukurasa wa 2. Ruhusa vijana kushiriki siasa. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Chalamila, mabasi ya haraka yaende saa 24, habari katika ukurasa wa 2. Biashara Milinga aliye na kufungwa Yetu Microfinance, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia athibitisha kauli ya Malecela, ni kuhusu kuridhishwa na uendelezaji wa miradi iliyoachwa na Magufuli, barabara ya mwendo kasi Mbagala yazinduliwa rasmi, habari katika ukurasa wa 4. Vumbi la kimbiza wabunge bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Hofu ya Simba yazua kizaazaa msibani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mkolwe, uwekezaji TPA unatija kwa taifa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni wa Tanzania changamkieni fursa zilizopo baharini, habari katika ukurasa wa 10. Mabenki yapewa angalizo kuhusu umiliki makampuni, habari katika ukurasa wa 4. Odinga kuongoza maandamano dhidi ya serikali ya Rais Ruto, habari katika ukurasa wa 19. Makala tuzo ya Rais Samia na mchango wake, vita ya dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mshtuko miamala ya harufu ya rushwa yenye thamani ya shilingi trilioni 2, taasisi yaipa mbinu serikali kutatua tatizo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mfanyabiashara aliyedaiwa kujaribu mara mbili kujiua ajinyonga store, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mwema ataja mambo matano kukabili rushwa polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Nipashe limeandika serikali kumega eneo hifadhi ya taifa iwape wananchi, habari katika ukurasa wa 3. Upelelezi kesi ya kuua mke kumchoma wakamilika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake mbele limeandika Simba yaanika hatma mkataba na Sawadogo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti ya Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasi ya Samia yaivutia AFDB, yaonyesha nia kuongeza nguvu utekelezaji wa mradi wa SGR, habari katika ukurasa wa 4. Maoni ya Rais Dr. Samia.
yanayeheshimisha Pwani DC aeleza fursa za wekeza na Tanzania ya Samia, ujenzi barabara njia nne Pwani Moro wanukia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Mwinyi atengua mkurugenzi ZANROADS, ateua mwingine. Habari katika ukurasa wa 9. Serikali haijazuia uuzaji wa chakula nje. Habari katika ukurasa wa pili. Mwendo kasi yafanya kazi saa 24. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo michezo likiandika paswa kichwa, hatima ya Boko Simba Sports Club. Habari katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Slaa mjia juu Rostam. Ni baada ya Rostam Aziz kudai kuwa kiongozi huyo hana uaminifu wala uadilifu na aliondoka Chadema baada ya kuhongwa kisha akapewa ubalozi. Dr. Slaa mjibu kwa kumtaka Rostam kujisafisha kwa tuhuma za ufisadi zinazomkabili. Habari katika ukurasa wa pili. Chalamila agiza DART kufanya kazi saa 24. Habari katika ukurasa wa 3. Vita baridi Mpina vs Mwigulu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mchina kortini kwa kukutwa na majongoo bahari. Habari katika ukurasa wa 4. Nguruwe aua atafuna mtoto. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika maoni ni bajeti ya kilio na kusaga meno kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 11. Taifa la matukio tunaenda wapi? Habari katika ukurasa wa 13. Slaa alihongwa na nani na alikimbilia wapi? Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Waziri Bashungwa awapa kongole JWTZ, awapongeza kwa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa gofu Ihumwa Dodoma, awasifu kwa kuendelea kutekeleza vyema dira ya maono ya Rais Samia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wahadhiri bajeti 2023-2024 imelenga kuikomboa jamii, wasema inakwenda kuleta mapinduzi ya maendeleo nchini, ajira kwa vijana kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo kuongezeka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni wadau, mifumo ya DP World itasaidia kupoteza mianya ya upotevu wa mapato. Chongolo awasanua UVCCM wakumbusha kutegemea katika ujenzi wa chama. RC Chalamila ataka mabasi mwendo kasi yafanye kazi saa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti lako. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwekezaji bandari kumaliza upotevu wa mapato. Wasomi waibuka na kusema endapo DP World watatua bandari Dar es Salaam, basi itakuwa mwarobaini wa upoteaji wa mapato nchini, ambapo itatokana na wawekezaji kuja na mifumo madhubuti ya tehama itakayodhibiti vitendo vya udanganyifu. Wamtaja Rais Dr. Samia mzalendo wa kweli mwenye nia ya kulifanya taifa kuwa na uchumi usiotetereka. Gazeti hili limeandika Doto Biteko, bajeti 2023-2024 kuleta mapinduzi sekta ya madini, asema imelenga kuimarisha masoko na kuimarisha vituo vya ununuzi wa madini. Pia itasaidia kusimamia migodi mipya ya uchimbaji mkubwa wa kati na mdogo nchini. Waziri Bashungwa aipongeza JWTZ kwa kutekeleza vyema dira ya maono ya Rais Samia. Aweso aitaka bodi ya mfuko wa maji taifa kubuni vyanzo vya mapato. Habari katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga kumlipa kibosi Mkude, wambana kwenye mambo manne muhimu, kocha mpya mtaka mwingine fasta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika miaka 13 mfululizo aliyocheza Simba Sports Club, milioni 700 za mzuia kiungo Simba ni yule gumzo kwa mashabiki. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kaseja Diarra ni bora Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Mtibwa tishio ligi ya vijana, hadithi kali ya usiku wa mauaji inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Bayern Man United acha uane kwa Ken anaingia mwaka wa mwisho wa mkataba. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika Ligi ya vijana leo Jumatano ni Azam Under 20 versus Prisons Under 20, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mpya usipime, yatenga bajeti nzito yaifunika ile ya Yanga kushusha mashine za maana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huyo Gamondi ni nabi mtupu, anza kwa kutembezea biti Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yaifuata Simba Tunisia, kigogo wa serikali aingilia dili la Mkude Yanga Sports Club, jezi za Manchester United za zua gumzo, huku gazeti hili likiandika Inter kuongeza mkwanja kwa Lukaku, West Ham waitoa mkoko City. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti ya Champion ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.